Abimbo kwa miezi 7 sasa baada ya mgodi huo kuporomoka, hatimaye umezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Abimbo, kaunti ya Siaya. OKwach atakumbukwa na familia yake kwa kujitolea kwake kuitunza jamii yake. Shalini Mwende anatuletea taarifa hiyo.
Ne welo molimowa.
Miezi 7 baada ya mwili wake kukwama kwenye migodi ya Abimbo katika kaunti ya Siaya, mabaki ya mwili wa Tom OKwach hatimaye yamezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Abimbo.
I was following and I saw what he was doing.
Tom OKwach sasa ni mtu wa pili kufariki baada ya migodi ya Abimbo kuporomoka, wa kwanza akiwa ni Collins Ong'ong'a.
Hii kitu ilitendeka tarehe 2 Disemba. The county government walikuja the same day kitu saa 9. Hii incident ilitokea kitu saa 6 saa 7 hivi. Walijaribu vile wanaweza, walirescue watu 7 out of 8, moja alikufa. Kufika kitu tarehe 17 hivi county government walitoka na tulibaki tu watu wa family na community. I want to thank the community, walitusaidia mwezi moja mpaka mwezi wa kwanza kuisha. Hiyo mwezi moja kuisha, tuli run out of pesa money, watu wa soko wakaingia wakafanya mwezi moja. Mwezi moja kufika mwezi wa tatu, ndio vijana yangu 23 walifanya kazi kuanzia mwezi wa tatu mpaka leo, mpaka Tom alipatikana. Walifanya hiyo kazi na chochote walikuwa nazo.
Akizungumza na waombolezaji, ndugu yake OKwach Steven Aliwa alishutumu serikali ya kaunti pamoja na baadhi ya familia ya mwenda zake kwa kukata tamaa katika shughuli ya kumtafuta OKwach.
Abimbo community, please, kuwe watu wazuri. Mliniua, nilikuwa natembea lonely, ni kama natafuta tu mtu hata mwenye hujui. Nilikuwa kama enemy juu natafuta Tom. Wengine wanapiga simu mpaka county government, wengine wanapiga simu mpaka kwa county commissioner, lakini DCC, county commissioner, chief na assistant chief walisimama na sisi, hawakutoboa. Giving up mapema haikuwa mzuri. You give up within a one month, you give up. Mpaka we mwenyewe ile kazi tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kama tunafanya kazi bure. Tulibaki na mama peke yake.
OKwach atakumbukwa na familia yake kwa kujitolea kwake katika kuitunza na kuitafutia riziki familia yake. Shalini Mwende, LookUp TV.